Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kurekebisha mwandishi, sio msanii wa kipindi kile. Msanii wa kipindi kile sasa na mwaka ujao. Unajua sanaa ya uigizaji ni sanaa ambayo haina uzee wala haina kijana. Ukiwa kijana utacheza kama kijana, ukiwa baba utacheza kama baba, ukiwa mzee utacheza kama mzee. Kwa hiyo mwisho wa kuigiza manake labda umefariki. Anyway, ngoja nirudi katika jibu lako la msingi, swali lako la msingi. Imefika wakati sasa wasanii kama wasanii tuweze kufanya collab, tuweze kushirikiana. Kwa sababu tunaona hata wenzetu wa Bongo Flava wanashirikiana kwa kiasi kikubwa tu. Tunaona Rayvanny anashirikiana na ALIKIBA, Harmonize anashirikiana na mtu mwingine. Kwa hiyo isiwe tu kwamba kwa sababu mimi Ray na kazi zangu basi nifanye kazi zangu tu. Kwa hiyo nilikaa Azizi director akanihitaji, tukakaa tukazungumza. Kwa hiyo nikaona jambo la msingi kuweza kufanya kitu kikubwa. Ushirikiano huu ndo tunaweza kuijenga hii industry. Kwa hiyo cha kufanya mimi niliamua na nilikubali, kwa sababu mimi sijawahi kucheza kazi ya mtu yoyote. Lakini kutokana na ukubwa wa Huba na ukubwa wa director wa series hii, kwa nikabidi nimpe hiyo heshima yake kufanya kazi na yeye. Kwa hiyo nachotaka niwaambie Watanzania wote, mtegemee makubwa sana na mabadiliko makubwa sana ndani ya tamthilia kubwa hapa nchini ya Huba ambayo inaruka siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Maisha Magic Bongo channel namba 160. Nawaambia Watanzania, nadhani mnaujua uwezo wangu. Kwa hiyo swala la wakati tu, kuanzia Jumatatu nitaanza kuruka ndani ya Huba na mtaona mabadiliko makubwa sana ambayo tumeyafanya humo ndani ya Huba.
Sawa, labda pengine kuna watu
Na okay. Kipindi ambacho kitakuwa kinaenda hewani siku ya Jumatatu mpaka Jumatano ndani ya Maisha Magic Bongo channel namba 160 DSTV.
okay, labda pengine kuna watu tayari ushawapa moto mashabiki wako ambao wanakupenda wewe sana. Kusikia Ray tayari anaenda kuonekana kwenye tamthilia ya Huba, wana hamu ya kujua Ray anakuja kuparticipate humo kama nani?
Sasa nikisema sasa hivi kwa wapenzi wangu nitakuwa manake nimeanza kuifungua story mapema. Mimi nachotaka tu niwaambie wakae katika TV zao Jumatatu saa 3 waone kwamba nimecheza karakta gani na story yangu inahusiana na nini.
Okay.
Nikiwaambia sasa hivi manake nitawapotezea hamu ya kuweza kuona, lakini humo ndani kuna vita kubwa ambazo nimezifanya na mzee mwenzangu mzee JB, tumepambana sana humo ndani.
Okay.
Kwa hiyo wategemee vitu vikubwa sana kutoka kwangu na tamthilia nzima ya Huba.
Sawa, wewe umekuwa ni producer kwa kipindi kirefu sana. Umekuwa ukiproduce, mnajihitaji ile mmekuwa maona wenyewe, ushawahi kuwa na tamthilia zako ambazo zinarushwa sehemu nyingine na nini.
Yes.
Kitu gani, sehemu gani unaona kuna madhaifu kwenye tamthilia au unaona ni sehemu gani maproducer hawatendei haki tamthilia zao?
Sasa siwezi kuwazungumzia watu wengine, mimi nipo hapa kuzungumza.
Zungumzia in general industry.
Yes, matatizo katika industry yapo. Hakuna tamthilia yoyote duniani isiyokuwa na matatizo. Hata wenzetu wa Ulaya, Nigeria, Ghana, kuna mistakes tunaziona, lakini sio kwa ukubwa huo. Kwa hiyo matatizo ambayo yapo ni kwamba zile preparation, kufanya kazi kwa uharaka. Labda tunaambiwa tuna shuti, tumeingia mkataba na baadhi ya makampuni ambayo sitaki kuyataja. Unapewa mkataba, unaambiwa ndani ya mwezi mmoja usubmit labda episode 20 au 30 au 50. Kwa hiyo tunakuwa tunakimbizana na ule muda ili tufanye nini, tusubmit ile kazi. Kwa hiyo tunafanya ili tumalize, tufanye kwa ule ubora ambao unafanya nini, unatakiwa. Kwa hiyo mimi ninachokiona hapo ni maandalizi. Kama unampa mtu mkataba, mpe season 3 4, mlipe hela zake zote, mpe labda miezi 6 7, wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo sisi tuna makosa mengi kwa sababu tu ya muda, watu hawajiandae vya kutosha.
Sasa. Ray, na swali moja la mwisho kwako. Wasanii wamekuwa wakiwalalamikia maproducer kwamba wanafanya kazi kubwa lakini payment zao zinakuwaga hazieleweki na wanalalamikaga kama wanatumika. Wewe ni producer wa tamthilia nyingi sana. Pia sasa hivi unashirikiana na Azizi. Take yako ni nini kwenye hilo? Ni wasanii wana matatizo, wanataka kudeserve kile kitu ambacho hawapaswi kudeserve kwa muda huo, Au ni kweli industry na hayo matatizo ya kutokuwajali wasanii?
Unajua unapoitwa na producer akushikii panga wala shoka. Mnazungumza, mnakubaliana kwamba bwana, mimi kama Ray nitacheza labda kwa milioni 3 au kwa 50,000. Sawa? Shida iko hapa. Nishakubaliana na wewe kwamba mkataba wangu utakulipa 300,000. Sasa umeanza kuonekana, ushaanza kuelewa ule ustaa, unaona kama unacholipwa nini ni kidogo. Kwa hiyo kimsingi kila mtu anafanya kazi kwa mikataba. Inawezekana kweli wanalipwa kiasi kidogo, lakini kutokana na mimi producer nalipwa shilingi ngapi na baadhi ya makampuni, kama huku nalipwa kidogo na mimi nitawaminya kidogo hawa ili tuweze kuishi wote, at least nao upate mkate wako kila siku. Sawa. Na ndio maana kuna maproducer wengine wanawapigania wasanii kuwalipa vizuri ili waishi vizuri na wafanya kazi wakiwa wako comfortable. Unajua unapofanya kazi ukiwa umelipwa vizuri, maana unafanya kazi uko very comfortable. Unatoa energy yako yote ili kuwakilisha ile character ambayo umepewa na producer kufanya nini? Kuifanya.
Sawa sawa.
Mimi naomba nikuulize swali hapo hapo kwa sababu umesema kwamba sasa hivi mnaungana pamoja na Azizi. Lakini swali langu ni kwamba wewe ulikuwa unafanya, hujawahi kufanya kazi kweli ya mtu hata hivi kwenda, ni wewe mwenyewe na kazi zako. Kwenye hili sasa utakuwa umeingia moja kwa moja au utafanya kwa Azizi kunaendelea na kazi zako?
Swali zuri sana. Sisi kama maproducer kwanza tunashirikiana. Na siwezi kusema kwamba eti mimi ninavyocheza Huba maana yake siwezi kufanya kazi zangu zingine. Hapana, ni kama JB anavyofanya. Tu JB mbona na siri zake anaonyesha sehemu fulani na anacheza katika Huba. Lengo ni kutaka kuinyanyua hii tasnia ya tamthilia. Kwa mimi niko hapa katika na JB katika tamthilia moja, watu wanakuwa motivation kufanya nini? Kuiangalia ile series za wazee wamefanya kitu gani ndani ya hiyo tamthilia. Kwa hiyo si kwamba nipo Huba nitaacha kufanya kazi zangu, hapana. Tumeamua kutengeneza joint venture ili kutengeneza kitu kikubwa tuweze kupandisha thamani ya hizi kazi zetu tunazofanya nini? Tunazozifanya.
Sawa sawa.
Naamini kuna vigezo ambavyo unaangalia kabla ya kuingia kwenye tamthilia kwa maana ya kuigiza pia. Nataka nifahamu vitu gani ambavyo vikuvutia hasa kwenye tamthilia ya Huba na una wish pia na wewe kwa sababu umeanza tayari watu wavitegemea kutoka kwako.
Niongezee pia hapo, kabla hujaingia kwenye tamthilia ya Huba, kabla hujaitwa na producer Aziz, kuna siku ulishawahi kukaa ukatamani kuwa mmoja wa memba wa tamthilia ya Huba?
Nianze na swali la kwanza. Uliniuliza kwamba hebu uliniuliza vipi?
Kwa nini Huba? Ni vitu gani ambavyo umevitazama?
Aha, okay. Kwanza ni tamthilia ambayo ina flow, inakuvutia kuiangalia, uchoki kuiangalia. Sawa. Na kwa nini nilikubali? Nimekubali kwa sababu kwanza niliangalia story nataka nini. Niliangalia nitacheza karakta gani. Je, na mtu anayekuja kuniongoza, kwa sababu mimi ni director, anayekuja kuniongoza ni mtu wa aina gani? Kwa hiyo nikaona kama ni mtu ambaye anakuja kuniongoza ni mtu makini, na nikakubali, na ni mtu mgumu sana mimi kuongozwa na mtu mwingine yoyote. Lakini nikiona una uwezo fulani wa kuniongoza, basi nitakuwa niko chini yako. Umeelewa? Kwa hiyo nimeona kwanza kuna wasanii wazuri, wasanii ambao wanajielewa, wasanii wenye nidhamu, wana act vizuri. Nikamwona Mzee JB naye pia kwenye hii series yupo, nikasema lazima itakuwa hii ni kazi na mimi naiangalia sana. Kwa hiyo nilikuwa navutiwa na siku labda hebu na mimi siku moja nijiunge katika Huba niweze kucheza, nioneshe ule uwezo wangu na wewe tuweze kupandisha hii tasnia yetu na tuipeleke mbele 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 na zaidi. Hilo ndio la msingi.
Uliwahi kumcheki before?
Nani?
Nani producer?
Director, mara nyingi nazungumza ni mtu wangu na ni rafiki yangu, na nilivyokuja katika Huba tumezidi kuwa marafiki. Kwa hiyo tunazungumza tukikutana, yeye yuko busy na kazi zake, mimi niko busy na kazi zangu. Tukikutana coincidence tunajenga, tunazungumza. Kwa hiyo tunakutanaga mara kwa mara, lakini sio kwa sana kama sasa hivi.
Mimi ningetamani JB afike hapa na yeye kwa sababu najua nyinyi ni washikaji wa muda mrefu, mmefanya movie muda mrefu kwa pamoja. Natamani aongelee kwanza furaha ya wewe kuingia Huba na jinsi gani mtakapokamua wakati mtakapokutana pamoja. Na uzuri tumemkuta JB yuko kwenye setting hapa, kwa hiyo nafikiri ndo tuta
Sawa.
Okay, wakati JB anakaribia kufika, mimi na swali moja kwako.
Ndio.
Masaa 17 yaliyopita umeposti kupitia Instagram page yako kwamba jana usiku wa kuamkia leo niliota ndoto ambayo sijajua hata ina maana gani. Na kisiwa kimoja siku ya Jumapili nitakuwa na masikitiko na vilio vingi, ila sijajua ni kisiwa gani. Wengi wametafsiri kama ni dongo unawapiga pengine wapinzani wa series ya Huba, au kulikuwa na maana gani kupitia hayo maandiko yako?
Mimi nilijiandikia tu. Unajua unapokuwa unaandika jambo lolote ni hisia tu zinazokuongoza kuandika.
Sasa wewe utavyotafsiri utajua wewe utatafsiri vipi. Mimi nimeandika tu kwamba siku ya Jumapili, sijajua kuna tukio gani na sijataja kisiwa gani. Kuna vilio na huzuni vitakuwa kwa wingi sana baada ya watu kuondoka na mwali wao. Sasa sijajua lakini ni kitu gani.
Haya basi, okay. Kaka JB karibu. Tunataka tujue kwanza furaha yako kwa kumpokea rafiki yako, mtu ambaye mmefanya kazi kwa muda mrefu.
Asante sana.
Ukizungumzia watu ambao wamefanya kazi kwa umakini kabisa vizuri na kwa pamoja, uweze ukamwacha kumzungumzia Ray, wewe JB. Sasa yuko ndani ya Huba pamoja na wewe, unalizungumzia vipi?
It goes without say kwamba Ray is one of the icon Bongo movie. So kwa yeye kuingia kwenye team ni silaha moja zaidi kwenye team, na we are very happy kwa sababu mchango wake ni mkubwa katika tasnia. Kila mtu anajua umahiri wake, namna ambavyo amekuwa akiigiza, namna ambavyo amekuwa akitawala kwenye Bongo Movie. Kwa hiyo nafasi yake ni ya kipekee Huba, na tunategemea makubwa kutoka kwake. Pale ambapo kulikuwa na mapungufu tunategemea na kwenda kuziba, na tunategemea mchango wake utaamsha ari mpya kwa watazamaji wetu.
Wakati hujafika hapa alikuwa anazungumza sana. Humo ndani nimeminyana sana B. Tulikuwa tunatamani kujua ni kwa heri au kwa shari.
Sasa si ndio muangalie sasa jamani, eti.
Si ndio hapo?
Sasa si ndio mpate muda muangalie Huba au mmesahau muda?
Sasa tuambie kama ni shari.
Muda wetu ule ule 3:30 usiku.
Sawa sawa. Tamthilia Huba ukiachana na director Zizi, kuna director wewe na producer, kuna Ray pia director na producer. Sasa tunaweza tukasema mafahari wawili wote tunasema hawezi kukaa kwenye zizi moja, lakini Huba imeweza kwa sababu wote mpo kwenye tamthilia moja. Pengine kwenye industry tuseme Huba inaenda kuleta mapinduzi zaidi kwenye tasnia kwa sababu mafahari wameweza kukaa katika sehemu moja. Nafikiri kwa wote wawili mkinijibu itapendeza zaidi. Tuanze kwako JB.
Kwenye tamthilia au sinema director anakuwa mmoja.
Okay.
Kwa hiyo director wetu ni Aziz Mohamed.
Yes.
Sisi tunakuwa madirector kwenye sinema nyingine ambazo tutaingiza na kudirect, lakini katika hii sisi tunakuwa kama waigizaji. Sawa? Kwanza hilo tuliweke sawa.
Amchangii mawazo pia?
Akihitaji au tukiona, lakini yeye ana wajibu wa kuyakubali au kuyakataa. Kwa hiyo director ndio captain wa series. Kwa hiyo director ni Aziz Mohamed. Sisi tumeitwa pale kama tumeingia kwenye contract kama waigizaji.
Okay.
Swali lako?
Kwa upande wako Ray?
Nadhani JB amejibu vizuri sana. Sisi tupo kwenye Huba net. Kwa yeye Azizi ndo atatuongoza sisi, lakini tunapokuwa tuna mchango tunatoa, yani hatuwezi kuona hili andazi tukasema tu hili ni andazi. Na Azizi yenyewe ni mtu msikivu tu. Ukimpa ushauri anauitikia unaofanya. Tuko chini yake, lakini tunapoona kuna kitu hakiko sawa tunamshauri, kwa sababu yeye ndio mwenye jicho ya kuiona hii tamthilia. Yeye ndio jicho lake, anatoa kitu katika maandishi anapeleka katika nini? Katika mjongeo. Kwa hiyo yeye ndio naona kwamba anataka kifanye kitu fulani, lakini unaweza kumshauri, anaweza kukataa ama kukubali. Kwa hiyo hamna shida, mimi nadhani tunafanya kazi vizuri sana.
Sawa, neno la mwisho kwa mashabiki wa tamthilia Huba.
Nachotaka niwaambie wa mashabiki wa tamthilia ya Huba, yani sasa hivi ndio kwanza inaanza. Yani si mliona kwamba imeenda kwa muda mrefu. Sasa nimeingia, nimekutana na mzee wangu JB na wasanii wengine wakubwa ambao wapo katika tamthilia hii. Sasa Huba ndo inaanza upya. Yaani huu moto ndo unaanza upya. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wangu na mashabiki wa Huba, siku ya Jumatatu mzee mzima naanza kuonekana ndani ya tamthilia ya Huba. Muda ni saa 3 kamili usiku kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano kwenye channel ya Maisha Magic Bongo, channel namba 160 ndani ya DStv. Unakosaje? Wewe ushawahi kuniona mimi DStv? Ndio unaanza kuniona. Kwa hiyo unaanza kuniona upya. Shughuli imeanza. Pumba.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.